Mwana Kabumbu nikupe taarifa motomoto za masuala ya michezo. Sasa mwandishi wa muda mrefu wa habari za michezo kutokea nchini Rwanda kwa maana Clever Kazungu amesema timu za Simba na Yanga kama zinataka kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika bila kubahatisha, basi zinahitaji wachezaji wengi bora kuliko waliopo sasa. Kazungu amesisitiza na kusema kuwa wachezaji wa kigeni wa Simba na Yanga wengi wao viwango vyao ni vya kawaida na hawana uwezo wa kuhakikisha klabu hizi kucheza hatua ya nusu fainali. Uwekezaji wa Simba na Yanga bado ni wa kucheza hatua za makundi na robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tuzipongeze kwa hatua hiyo kwa sababu timu nyingi zinashindwa kufika hapo, ila kucheza nusu fainali Simba na Yanga bado zinahitaji wachezaji wengi bora zaidi ya waliopo kwa sasa. Hizi timu bado zina wachezaji wengi wa kigeni wenye viwango na uwezo wa kawaida sana ambao hawawezi kukupa uhakika wa nusu fainali. Kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika inabidi uwe na wachezaji wa madaraja ya juu Tanzania. Timu zinaruhusiwa kusajili wachezaji 12 wa kigeni, lakini kwenye timu unakuta wachezaji watatu au wanne ndio tishio, wengine wa kawaida. Ukiangalia wachezaji wa kigeni Simba ni Lakred, Ngoma, Chama na Che Malone ndio ubora wa kuipeleka Simba nusu fainali wanao. Wengine uwezo wao ni wa kawaida sana. Hatua ya robo fainali inawasaidia kuona viwango vya wachezaji wao. Yanga imetolewa kwa penalty, lakini ukiangalia ubora wa wachezaji wa Mamelodi na Yanga unaona kuna tofauti kubwa, hata wale ambao wanatokea benchi. Unaweza kudrop comment yako na kutuambia anachosema nguli wa soka wa nchini Rwanda kiko sawa? Simba na Yanga bado wachezaji wao ni hafifu. Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sports.